Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu.
Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and, oh, come and reign, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and, oh, with your power, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come, oh, with your anointing, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come, oh, come and reign, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Bwana wa mabwana, tunanyenyekea kwako mchana wa leo tunapoenda kusikia mapenzi yako, tunaomba Roho wako akatawale na mapenzi yako yakatimilike ndani ya mioyo yetu na maisha yetu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Naombea kila mpendwa akaweze kuelewa na kulisikia neno lako kama vile Bwana umekusudia asubuhi ya leo. Kila roho na kila nguvu ya kutuzuia kuelewa neno lako tunakemea ishindwe katika jina la Yesu. Lete amani na utulivu ndani ya kila mmoja wetu Bwana. Ninajiachilia kwako ninaponena Bwana, unitumie kwa utukufu wa jina lako na unibariki katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana vizuri. Nataka tukumbushane habari za shukurani. Shukurani, Thanksgiving. Nataka kuongea kuhusu shukurani, maana tunataka kufanya shukurani leo na tumekuwa tukifanya shukurani, lakini ni vizuri kukumbushana kupitia neno la Bwana, na ili tunapofanya tunafanya katika msingi wa neno, maana hiyo ndio nguzo ya kutusaidia kama Wakristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna ulamana sana kuwa watu wa shukurani katika maisha yetu. Tunaishi nyakati za mwisho, na roho moja itakayotawala siku za mwisho ni kwamba maandiko inasema watu watakuwa wenye kukosa shukurani. Amen. Watu watakuwa watu ambao hawana shukurani, na hizi ndizo nyakati tunaishi, na sisi kama watu wa Mungu hatutakikani kumezwa na ile roho. Praise the name of the living God. Tunatakana kuwa steadfast katika wokovu wetu na tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu watu watakosa shukurani ni kwa sababu ya hali vile zitakavyokuwa za maisha. Amen. Mambo yatakuwa sio rahisi, na kwa hivyo kushukuru itakuwa adimu sana kwa maisha ya watu. Amen. Na hizo ndizo nyakati tunaishi. Mambo si rahisi, mambo ni magumu, bei ya unga imepanda, uchumi imekuwa ngumu, kazi hazipatikani. So mambo haya yote ukiyaweka pamoja unashindwa nitashukuru nini? Amen. Praise the name of the living God. Lakini neno la Mungu linatushauri ya kwamba tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa majira yote. Tumshukuru Mungu kwa wakati wote katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitajika kuimarika na kusimama kwa neno la Bwana hata nyakati hizi za mwisho, na tuwe watu wa shukurani. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 50. Zaburi 50.
Mstari wa 14, 15. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Verse 21, verse 22 and 23. Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Praise the name of the living God. Huyu ni Mungu alikuwa ananena kwa Waisraeli kupitia kinywa cha nabii Daudi. Daudi alikuwa mfalme, lakini pia alioperate na roho ya unabii. Na ukisoma vitabu za Daudi za Zaburi, utaona hata alitoa unabii kuhusu Yesu, vile Yesu atakavyokufa na vile Yesu atakavyokuwa katika maisha yake. Praise the name of the living God. So Mungu ananena kupitia kinywa cha Daudi, anahimiza watu wa Mungu ya kwamba wawe watu wa shukurani. Praise the name of the living God. Anahimiza Waisraeli. Ukisoma pale juu, Mungu anawaambia, hebu turudi pale juu. Hebu soma, fungua verse 2 there first. Anzia verse 1. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Zayuni ukamilifu wa uzuri wa Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia atawahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila ayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Praise the name of the living God. Huyu ni Mungu ananena na Waisraeli ambao walikuwa na desturi za kutoa dhabihu kwa Mungu. Amen. Na Mungu anasema nikusanyieni watu hawa ili niwakumbushe jambo moja ambalo ninalitaka walifanye. Praise the name of the living God. Wanitolee dhabihu za shukurani. Amen. Na watimize nadhiri zao walizoziweka mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 15 inasema mkaniite siku ya taabu nami nitawaokoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa watu walio na tabia, kando na sadaka zingine zote tunazotoa, ni vizuri kuwa na desturi ya kutoa shukurani katika maisha yako. Amen. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaambia Waisraeli, nataka kama ni wanyama, kama ni vitu ya kukula, mimi vitu yote ni yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka mjifunze kunitolea sadaka za shukurani, kudhamini wema wangu na uzuri wangu katika maisha yenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anatuambia, nyinyi mnaomsahau Mungu, yatafakarini hayo, asije akawararua pakakosa mtu wa kuwaokoa mikononi mwake.
So Mungu anataka shukurani kutoka kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie Mungu anataka shukurani. Si umwambie vizuri, mwambie Mungu anataka shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kando na sadaka zingine huwa tunatoa, kando na mambo mengine ambayo huwa tunafanya kwa Mungu, anataka tuwe na sehemu ya shukurani katika maisha yetu. Haleluya. Anataka tuwe watu ambao wanathamini kile anachofanya kwa maisha yetu. Amen. Anataka kuwa watu ambao tunatambua wema wake na fadhili zake katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anawakumbusha Waisraeli ya kwamba muwe watu wa kutoa dhabihu za shukurani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome neno lingine katika kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Nimesema nataka tukumbushane mambo haya ya shukrani, maana ni vizuri kuwa Wakristo wanaokuwa na shukrani katika maisha yao, wanaotambua ya kwamba maisha yetu Mungu anahusika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika, walipokea muujiza, walihudumiwa na Bwana. Amen. Endelea. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Praise the name of the living God. Hapa ni story ambaye Yesu anatumia kufundisha shukurani. Praise the name of the living God. Kukumbusha watu wa Mungu ya kwamba tusichukulie ni kawaida yale mambo Mungu anafanya kwa maisha yetu. Amen. Tuwe na nafasi ya kurudi na kumtambua Mungu ya kwamba amefanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na watu walikuwa na shida ya ugonjwa wa ukoma, ilikuwa imewatesa, ilikuwa imewaletea aibu, ilikuwa imewaletea fedhea, ilikuwa imefanya wawe watu wa kuchekelewa. Na waliposikia Yesu anapita karibu na kwao, maandiko inasema wakatokea wakamulilia Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuomba Yesu na Yesu akasimama akawahudumia. Haleluya. Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Praise the name of the living God. Walipokuwa njiani, maandiko inasema they received their miracle. Amen. Praise the name of the living God. Si lazima ukiombewa upokee pale pale. Wakati mwingine utapokea ukiendelea kumtumainia Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawakupokea pale pale, lakini walipokuwa wanaendelea wakapokea uponyaji. Amen. Na maandiko yanasema mmoja wao alipoangalia kile kimetendeka akasema, I am going back. Ninarudi kutoa shukurani. Ninarudi kumtukuza Yesu. Ninarudi kumuinua Bwana. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema aliporudi, naamini Yesu alikuwa na shughuli zingine. Amen. Alikuwa kwa mikutano yake anaendelea, lakini alipoona huyu jamaa wa shukurani amerudi, akaachana na shughuli, akaanza kuhubiria watu kuhusu shukurani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema huyu mtu hata alikuwa mgeni, Hakuwa Mwisraeli, alikuwa Msamaria. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na ufunuo ya kwamba sio kawaida kile kimenitendekea, lazima nirudi nitoe shukurani. Angalia jirani, mwambie rudingi unatoa shukurani. So mwangalie vizuri, mwambie kuwa unarudi kutoa shukurani. Usichukulie ni kawaida, miezi 6 bado uko hai. It has taken the grace of God. It has taken the mercies of God. Hallelujah. Usichukulie ni kawaida ya kwamba katika uchumi huu mgumu bado unakula na unakunywa. It has taken the mercies of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie ni kawaida uligonjeka na ukapona. Halo, usichukulie ni kawaida huo unasafiri na unarudi. Imegharimu neema za Mungu, imegharimu fadhili za Mungu. Amen. Na unatakana wakati mwingine una pause na unasema I thank you God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Huyu jamaa alisema siwezi endelea kama ni kawaida, nitarudi nitoe shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno lingine katika Warumi. Warumi 1. Warumi 1 mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Sikia hapa kuna watu walijua kuna Mungu, walijua kuna Mungu anafanya mambo, lakini maandiko yanasema walikosa kumtukuza na kumshukuru kama ndiye Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Japo walimjua na walifahamu kuna Mungu. Amen. Lakini walikosa kumshukuru na kumtukuza kama ndiye Mungu. Amen. Maandiko yanasema bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hao ndio watu wanaoenda kuabudu mambo mengine, wanaoenda kuabudu masanamu, wanaosema hakuna Mungu, lakini ndani yao kuna ushuhuda ya kwamba there is God. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema japo walimjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru kama ndiye Mungu. Amen. Kuna hatari wakati tunaelewa kuna Mungu, wakati tunaelewa ya kwamba kuna Mungu anayesaidia maisha yetu na hatumshukuru na hatumtukuzi katika maisha yetu, itatuletea mwanguko. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Itatuletea mwanguko wakati hatumshukuru na hatumtukuze Mungu kama ndiye Mungu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema wakapotoka na wakaangamia kwa sababu hawakumshukuru Mungu wala kumtukuza kama ndiye Mungu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa watu wa shukurani katika maisha yetu. Tusome neno lingine katika Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Praise the name of the living God. Mwandishi huyu anatuonyesha jambo la kwanza unahitajika kupeleka mbele za Mungu ni shukurani na sifa. Praise the name of the living God. Na ndiye anasema mnapoingia malangoni mwake na mnapoingia nywani mwake, endeni na shukurani na sifa. Amen. Kabla ya maombi mengine, kabla ya mahitaji mengine, give praise and thanks to God. Amen. Praise the name of the living God. It is a priority. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Ni vizuri kushukuru. Kuwa hai si kawaida. Kufika leo si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kile unafanya si kawaida. It has taken the grace of God. It has taken the goodness of God. Amen. Praise the name of the living God. Tusome wote. Tusome wote.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Amen. Na nimesema si rahisi, lakini maandiko yanasema in every situation, in every circumstance tutoe shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo? Wacha tuangalie Warumi 8 mstari wa 28. Kwa nini ushukuru kwa kila jambo? Warumi 8 mstari, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen. Kwa hivyo mambo yote they work for good. Hallelujah. Hata yale mambo tunaona ni kama kana kwamba si mazuri, they work for good. Praise the name of the living God. That's why maandiko yanasema tushukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo yote Mungu hutenda kwa wema kwa wale wanaompenda. Amen. Nasema kwa kila jambo Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa hapa nataka uandike. Number one, value thanksgiving in your life. Dhamini shukurani katika maisha yako. Value thanksgiving. Usione kuwa mtu wa shukurani ni kama ni kitu ambacho ni dhaifu. Ni kitu cha nguvu na cha dhamana na ambaye Mungu ana recognize. Praise the name of the living God. You need to value thanksgiving in your life as a child of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile Mungu aliambia Waisraeli, Deuteronomy 8 verse 10. Ai, tusome. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Amen. Kwa hivyo Mungu anawaambia msione mambo ni kawaida. Haleluya. Mkule mshibe na mshukuru. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Umshukuru Bwana Mungu wako. Value thanksgiving in your life. Number 2. Jambo la pili, God values thanksgiving. Mungu anadhamini shukurani. Number 2, Mungu anadhamini shukurani. Ndiye ameiweka kwa Bible. Ndiye anatuongelesha kwa neno lake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God values thanksgiving. Na ndio Yesu aliuliza, hakukupatikana wa kurudi. Amen. Isipokuwa huyu jamaa ambaye pia ni mgeni Msamaria. Haleluya. Wale wengine wameenda wapi? Amen. Praise the name of the living God. Kuonyesha Mungu anathamini shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, nataka uandike. God values those who value thanksgiving. God values those who values thanksgiving. Mungu anawadhamini wale wanaodhamini shukurani. Amen. Mungu anawadhamini. Na ndio Yesu alianza kuhudumia huyu jamaa ambaye alirudi kutoa shukurani, akaachana kwanza na umati, akaanza kumhudumia huyu. Amen. Kwa sababu ya shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anadhamini wale wanadhamini shukurani, hata kwa mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anadhamini wanaodhamini shukurani. Ndio Yesu alisimama akaongea kuhusu huyu jamaa. Kama angekuwa anadhamini shukurani, hata historia tungepewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukidhamini shukurani, Mungu naye anakudhamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye amesema pale katika kitabu cha Proverbs cha Zaburi 14:15, nitoleeni dhabihu za kushukuru, mtimize nadhiri zenu, alafu mniite siku ya taabu, nitawaokoa na mtanitukuza.
Praise the name of the living God. Maana mimi nadhamini wanaoshukuru. Amen. Number 4, learn to go back and give thanksgiving. Learn to go back and give thanksgiving. Jifunze kurudi na kutoa shukurani, aidha kwa Mungu ama hata kwa watu. Praise the name of the living God. Don't take things for granted. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wametuuliza tuwa support, but at the end of the day they don't give you thanks. Hawakushukuru. Amen. Wanachukulia ni kawaida, ulitakana uwa support. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Learn to go back and give thanksgiving. Amen. Yesu aliuliza hakukupatikana wa kurudi. Amen. Kumaanisha umepokea sasa na tena urudi pale ulipoomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Urudi kwa yule aliyekushughulikia, umwambie asante. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone hindrance, vizuizi vya kutoa shukurani. Ni vitu gani huzuia watu kutoa shukurani? The hindrance, vizuizi. Kwa nini watu wanashindwa wakati mwingine kuwa watu wa shukurani? Kwa nini wakati mwingine watu hawadhamini yale mambo wametendewa na waone ni bora kusema asante? Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi vya kutoa shukurani, mambo ambayo inazuia watu wawe watu wa shukurani. Number 1, the spirit of pride, roho ya kiburi. The spirit of pride. Kuna watu wanajisikia sana mpaka wanaona kutoa shukurani ni kujidunisha. Amen. Kwenda kuambia pastor ni kama nimejidunisha. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Roho ya kiburi huzuia watu kutoa shukurani. Ukiwa mtu ambaye you are pride, hebu tuende Deuteronomy, twende Deuteronomy. Mahali tumekuwa verse 11, chapter 8 verse 11. Verse 11. Yeah, let us continue with verse 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Verse 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha, pesa yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Tuwekee hiyo verse kwa Kiingereza, verse 14. Then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Amen. So roho ya kiburi ni hatari sana, inafanya watu washindwe kutoa shukurani. Praise the name of the living God. Geukia jirani mwambie, jihadhari na roho ya kiburi. Haleluya. Kiburi ni roho. Unaweza ona mtu wakati yako tu kuna vitu havijafanyika kwa maisha yake, he is so humble. Bwana asifiwe. Wakati mtu hana pesa, wakati mtu hana jina, he is so humble. Siku ile ameanza kuinuliwa, anaanza kuongea vitu mpaka unashindwa huyu ni ule ama ni mwingine. Maana roho ya kiburi imemvamia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hata unaweza sikia mtu anasema hii kanisa si kiwango yangu, na amekuwa hapa na sisi, amebarikiwa. Sasa imefika mahali kanisa sio kiwango yake. Kwani ni lini ulipita kiwango ya hii kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuombea hapa, umebarikiwa hapa, umeinuliwa hapa, sasa umepita kiwango. Sio inaitwa roho ya kiburi. Bwana asifiwe. Namba 2, kizuizi, selfishness, ubinafsi. Ubinafsi, selfishness. Watu wakiwa Hawawezi shukuru. Praise the name of the living God. Maana roho ya ubinafsi wanasema mimi, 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 mimi. Amen. So haiwezi kupea mtu mwingine credit. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Selfishness. Huh? Ubinafsi. Praise the name of the living God. Ni vizuri kujizuia na roho ya ubinafsi, maana inaweza kukuzuia hata kushukuru Mungu. Amen. Kila wakati unasema mimi, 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 hauna nafasi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna ule tajiri kwa Bible ambaye alibarikiwa akasema, sasa nitafanya nini? Nitavunja ghala zangu nipanue, maana nimebarikiwa, nijiwekee chakula, alafu nikae, nikule, nikunywe, nijienjoy. Amen. Hakuna mahali alitaja Mungu, hakuna mahali alishukuru Mungu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema usiku huo Mungu akaja akamwambia, wanataka roho yako, wanataka. You are very selfish. Hauoni ni Mungu amekubariki kiasi hiyo, hauoni ni Mungu amekuinua kiasi hiyo. You are very selfish. Na leo wanataka roho yako. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie jiepushe na roho ya ubinafsi. Halo? Hata ukiongea semanga Mungu, kama si Mungu wapendwa. Hello? Let God have his place katika mambo yako. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Wacha kusema mimi. Wacha kutaja sana mimi, mimi, mimi. Mimi, mimi, mimi. Hiyo roho ni mbaya, inazuia shukurani. You will never see the faithfulness of God. You will never see the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, self-righteousness. Kujipea haki. Kujipea haki. Self-righteousness. Hawa watu 10 ambao hawakurudi ni wale watu walisema ni haki yetu, haki yetu, huyu ni mtoto wetu, haki yetu. Hello? They gave themselves righteousness. Ya kwamba ni haki yao, maana Yesu ni Myahudi, ni haki yao waponywe na Yesu. Hallelujah. So walishindwa, tunaenda kumshukuru nini? Amen. Na ni mtoto wetu. He is our son. Anaonekana atufanyie kitu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Waisraeli waliambiwa na Mungu hivi, mtakapoingia katika hiyo nchi ninawapa, mjue sio haki yenu. You are not righteous. Nimewapea kwa sababu ya maagano nilionayo na baba zenu. And I am a faithful God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We don't deserve whatever we have. Hello? The life you have, you don't deserve. Amen. It's just the righteousness of God. He has given us this life. Ametupea uzima huu. Kuna watu mlizaliwa na wao, they are no longer here. Hello? Kuna watu mlisoma na wao, they are not here. Unafikiri ni vile wewe umekuwa mzuri sana? Unafikiri ni haki yako? Praise the name of the living God. Sometimes you need to pause and say, God, you're just an amazing God. Thank you for all you have done in my life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Self-righteousness inazuia watu kutoa shukurani. Hawa wanaume 9 hawakurudi, maana ndani yao walisikia it is our right. Amen. Tupokee muujiza huo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine linazuia watu kushukuru, lack of contentment. Lack of contentment. Kutoridhika. Kutoridhika. Lack of contentment. Tuna shida maana watu hawatosheki. Wamama weusi wanataka kuwa weupe. Wamama weupe wanataka kuwa weusi. Wamama wakonde wanataka kuwa wanene. Wamama wanene wanataka kuwa wakonde. Sasa you just wonder with the people. People are not contented. Angalia jirani mwambie umeridhika vile ulivyo ama bado kuna vitu una sort ya Bwana asifiwe. Unakuta mtu mnene hivi ameng'ang'ana kunywa maji ya ndimu, anakunywa maji ya ndimu. Wengine ni wakonde hivi wameng'ang'ana kutafuta. Mpaka unashindwa. Kama Mungu angekuwa anakaa na sisi angekuwa na matatizo mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekunywa madawa wabadilishe rangi ya nyuso zao. Ukizeeka unakaa kitu kingine. Maana ulibadilisha the original God alikuwa vile alitaka uwe. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie ridhika. Mwangalie vizuri, mwambie ridhika. Ukiwa mweusi furahi. Ukiwa mweupe shukuru. Ukiwa mrefu shukuru. Ukiwa mfupi shukuru. Ukiwa mnene kama Pastor Maina shukuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lack of contentment imeleta shida kwa maisha ya watu. Bwana asifiwe. Paulo alisema hivi katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 12. Wafilipi 4 mstari wa 12. Philippians 4 verse 12. Lack of contentment. We should be contented. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation. Amen. Nimejifunza siri ya kuridhika na hali zote. Wakati ninazo naridhika, wakati sina naridhika. Amen. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie kuridhika ni siri. So mwangalie vizuri, mwambie kuridhika ni siri. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na kuridhika si kumaanisha huwezi songa to the next level. No, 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 no. Kuridhika haimaanishi huwezi songa to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ridhika leo ninakalia mastuli, but tomorrow God will come. Nitakalia kwa sofa set. Hello? Naweza ridhika leo maana nina rent. Amen. Lakini kesho Bwana atakuja, nitakuwa na kwangu. Ridhika na mahali ulipo and God will continue working in your life. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie ridhika. Halo, hii kutoridhika ndio imeleta shida hata kwa maisha ya vijana wetu. Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Kutoridhika imeleta shida mpaka watu wameenda kufanya vitu vingine ambavyo havifai, maana hawaridhiki. Amen, hawaridhiki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ngapi? Namba 5. Jambo lingine linafanya watu wasishukuru ni the spirit of comparison, roho ya kujilinganisha. The spirit of comparison. Unataka kujifananisha na wengine, unataka kujilinganisha na wengine. Kwa hivyo kila wakati utakuwa unaangalia yule ako mbele yako na unashindwa kama mimi nashukuru nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Roho ya kujifananisha. Praise the name of the living God. Ni vizuri kujua we are unique and we are peculiar. Hello? Hello? We are not a photocopy of each other. We are original. We are original. And you don't need to compare yourself with any other. Amen. You have your own path. You need to follow that. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafanana. Pastor Maina will never, hawezi fanana na wachungaji wengine. Halo? Bwana asifiwe. Na ndio sina haja ya kung'eng'ana, kuimitate yoyote. I am original. Amen. Halo? Na nashukuru Mungu vile nilivyo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie usijilinganishe na mimi. Mwangalie vizuri na umwambie vizuri na nguvu. Mwambie usijilinganishe na mimi. Na umwambie hatufanani. Mwambie be yourself. Hello. Unaenda kwa watu unakuta wako na TV, unaleta shida kwa nyumba. Mzee wako pesa ya mshahara anapatanga 3,000. TV yenye ulienda ukaona ni ya 20,000. Wewe ni uraigwa wewe na unaleta shida. TV usipoleta kama ya mama nani, hivi mimi nitaenda, wewe enda please. Nipe amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajifananisha na nani? Kwa nini unajifananisha? Be yourself. Kama leo wewe unaweza kununua ka TV ya Great Wall, nunua hiyo na uridhike katika jina la Yesu. Halo, si bora ni picha.
Wengine nao wajue hata na wewe huko. Oh, tutakuzika. Tutakuzika. Just be yourself. Be yourself. Walk your race. Go your race. Amen. Usiingie kwa mbio ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Nikukumbushe jirani, mwambie be yourself. Kama huwezi kuweka nywele kama wadada wengine, karanga yako na unyamaze na uendelee. Ama uchuje, uichuje. Naifupisha kama huyo mama. Na maisha inaendelea. Badala ya kwenda kukopa manywele, unaenda kwa saluni, umekopa kwa hii saluni, umekopa kwa hii saluni. Hata ya matisi umehama huko town sasa. Unakopa nywele. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unataka kujifananisha? Ai, unataka kujifananisha? Tusijifananishe. Mhubiri mmoja alinihubiria kwa shule nikiwa form 3, form 3 on form 2. Akasema run your race. Hiyo ndio ilikuwa message. Run your race. Na akasema kuna magari aina tofauti. Na zote kama zimeamua kwenda Nairobi zitafika tu. Kuna ile itafika mapema na kuna ile itachelewa, lakini itafika. Run your race. Kama ni Volkswagen, just go like a Volkswagen. Hello? Kama ni Mercedes, enda kama Mercedes. Na ndio mimi sipendi kujifananisha. Napenda kuwa vile nilivyo. Hello? Hello? Ningekuwa ninajifananisha hata hii kanisa singekuwa nimejenga. Mimi ningekuwa nimesimamisha hapo gari. Gari. Hello? Kwangu ningekuwa nimejenga. Watu wanakuja kujionea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini siko hapa kujifananisha. I am here to be myself. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie be yourself. Angalia kwa macho mwambie be yourself. Na hiyo madeni mingi uko naye hautakuwa naye. Bwana asifiwe. Watu wako na madeni kwa simu. Ukimwambia nikuwekee pesa, usiweke kwa hiyo, wacha nikupeke. Wacha nikupeke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu. Halo, watu wa cooperative wamekuwa wakinitumia sana message. Mpaka ninakasirika. Jana nilikuwa nimetumiwa, jana walinitumia sijui mara tatu. You are qualified for this loan. You are qualified for this loan. Nikasema shindwe. Hii ni majaribu. Na watu wengine wanatumiwa, wanafikiri ni kusaidiwa. Alafu unashikwa shingo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Ambia jirani ridhika. Na umwambie be yourself.
Yourself.
Amen. Usikubali kujifanani. Hatufanani. Hatufanani hata kwa boma, hatufanani hata vidole. Hello? Hazifanani. Just be yourself, live your life. Hello? Wachana na mwingine naye aishi yake. Amen. Na utafurahi, utakuwa na amani. Amani nyingi imepotea kwa watu ni kwa sababu ya kujifananisha. Jambo la ngapi? Jambo spirit of familiarity, roho ya kuzoea. Spirit of familiarity. Watu wakiwa na roho ya kuzoea hawawezi shukuru. Na hii inatoanga mfano na wenye wameoana. Watu wakikaa pamoja wazoeane, hata wewe sema asante, unamaliza kukula unasema chukueni sana. Usimuondoe sana. Bwana asifiwe. Ni reali sana watu wenye wameoana wamekaa siku nyingi pamoja kushukuru mmoja mmoja na mwenzake. Ama ni mimi naona hii shida? Eh? Siku ile tulioana tu mara ya kwanza na mke kila saa ni asante. Tukazoeana. Unapewa kile unapewa unaenda zako. Hakuna asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama iko ni chache chache. Chache chache hapa na hapa. So watu wakizoea mambo ya Mungu, wakizoea maisha hivi vile walivyo, wanaona ni kama.
Kawaida. Nashukuru Mungu kwa nini nimesafiri na si nimerudi, nilisafiri hata juzi na nikarudi. Sasa why? Familiarity, kuzoea. Angalia jirani, mwambie usizoee. Mwambie usizoee. Halo? Kataa kuzoea. Kuwa na afya si kawaida. Kuamka si kawaida. Halo? Viungo yako yote kuwa ina function sio kawaida. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So usizoee ili umshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Last but not least, ignorance, kutojua, kutokuwa na ufahamu, ignorance. Ignorance is an hindrance of thanksgiving. Watu wengine kwa sababu ya kutoelewa na kutojua wanakosa kuwa na shukurani katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatae kutojua na tutafute kujua ili tuwe watu wa kushukuru katika maisha yetu. Amen. Simama kwa miguu yako. Ignorance. Bwana asifiwe. Siuinue mikono, mwambie Bwana nisaidie kuwa mtu wa shukurani siku zote katika maisha yangu. Inua tu mikono, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, niondolee kiburi, niondolee roho ya kujilinganisha, niondolee roho ya kuzoea, niwe mtu wa kutambua wema wa Bwana, fadhili za Mungu, ukuu wa Mungu katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ambia Bwana akuondolee roho ya ubinafsi, akuondolee kujipea haki, na ili uwe mtu wa shukurani katika maisha yako katika jina la Yesu. Maana Bwana anatafuta shukurani za watu wake, Bwana anatafuta sifa za watu wake, Bwana anatafuta watu watakaomuhimidi na kumuinua katika maisha yao, wasione ya kwamba ni kawaida, lakini wajue Mungu anahusika, Mungu anafanya tendo katika maisha yao. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisamehe, mahali nimepungukiwa kukupa shukurani, mahali nimepungukiwa Bwana ni rehemu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa wokovu wetu, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova mchana wa leo. Oh, turehemu Jehova, mahali tumekosa kutoa shukurani, tusamehe Baba wa mbinguni, tupe neema ya kuwa watu wa shukurani kwa mambo yote na kwa wakati wote katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Maana wewe ndiye Mungu uliyetuokoa, wewe ndiye Mungu uliyetuchagua. Turehemu Jehova Gai, sawa sawa na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha na kutunenea katika jina la Yesu. Unaweza inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, umetunenea habari za shukurani ili tusipotee na tusipungukiwe katika kukushukuru katika maisha yetu. Naombea ndugu na dada hawa mchana wa leo ya kwamba watashinda vikwazo vyote ambavyo vinaweza kuwazuia kuwa watu wa shukurani katika jina la Yesu. Achilia neema juu ya kila ndugu na kila dada, achilia uwezo mpya ndani yao ya kwamba chemichemi ya shukurani itabubujika ndani ya maisha yao, na watamshinda shetani na watashinda hali kwa sababu ya kuwa watu wa shukurani. Na waombea neema na uzima. Inua vijana, inua wamama, inua wazee na watoto hawa katika kutoa shukurani siku zote katika maisha yao. Naombea mahitaji yao pia, Bwana ukawajalie, maana wewe ni Mungu ambaye umesema tukikushukuru tukuite utatuitikia. Ponya walio wagonjwa, inua walio wadhaifu, ingilia walio shida za watu wako na ukawasaidie katika jina la Yesu. Pigana vita za watu wako Bwana, wale wamegandamizwa na madeni, wape neema ya kutoka kwa madeni katika jina la Yesu, wakawe huru na wakawe na amani katika maisha yao. Na nenea kila mmoja wetu neema na ushindi wako mchana wa leo. Asante kwa neno la uzima, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mungu awabariki wote kwa kusikia neno la Bwana, hata wale mmetusikiza kwenye mtandao. God bless you so much. Amen.